Kuna watu walipogusana na mtu, walipogusana na wengine,
There are people who touched others,
waliibiwa nyota zao.
they were stolen their stars.
Kuna mtu alipogusana
There is a person who touched with another person,
na mtu mwingine, aidha walipopeana mikono,
maybe when they shook their hands,
kuna cha kwake kiliondoka.
there was his that was departed,
Au kuna mtu kuna mahali aligusa,
or there is a person who touched somewhere place
palipoguswa na mtu mwingine,
where was touched by another person,
vya kwake akaviacha hapo.
what belongs to him departed from there.
Au kuna mtu aligusa kitu
Or there's someone touched something
kilichoguswa na mtu mwingine,
which was touched by another person,
kuna vya kwake vikaondoka.
and there was that was him which left him.
Kuna siri kubwa kwenye kugusa.
There is a big secret in touching.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikupe revelation itakusaidia.
I want to give you this revelation, it will help you.
Kuna siri kubwa kwenye kugusa.
There is a big secret in touching.
Kwenye kugusa.
In touching.
Ngoja twende tuangalie mambo kadha wa kadha ambayo yatatusaidia.
Amen.
Na leo Mungu amenituma chochote kilichochukuliwa kwako
Anything that was taken from you by touching by other person, or by shaking hands,
kwa kugusana na mtu mwingine, aidha kwa kupeana mikono, ama kwa kugusa mahali ambapo aligusa yeye, ama kukaa mahali ambapo alikaa mtu mwingine.
or touching where the person touched, or sit where there's a person who sat there.
Ulivyoinuka kuna vya kwako akavichukua, ama ulikanyaga mahali ambapo ulikanyaga watu wengine.
When you just arose, there was that yours that they took, or you stepped where other people stepped.
Ulipoinua mguu vya kwako akavichukua.
When you lifted up your leg, they took to you.
Leo lazima virudi kwa jina la Yesu.
Today has to be turned back in the name of Jesus.
Nyota yako iliyoondoka kwa kugusana mikono leo lazima irudi kwa jina la Yesu.
Your star that was stolen by touching hands, it has to come back in the name of Jesus.
Chochote kilichochukuliwa cha kwako, iwe nyota ama kibali kilichukuliwa, ama mkono wa fedha uliochukuliwa, leo lazima urudi.
Anything that was stolen by you, if it is a star or the favor that was taken, or the hand of man that was taken, today has to come back.
Leo lazima virudi kwa jina la Yesu Kristo.
Today it has to come back. In the name of Jesus Christ.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.